The Playlist.
Ngoma yako ya One Day pamoja na Kivuruge zinaonekana zina connect, yani zina hiyo hisia zinakutana humo na nini, na wengine wanaitafsiri kwamba Kivuruge ni ngoma ambayo umemuimbia Dogo Janja.
Ai.
Kuna line unasema, moyo we unauchanganya, umekuwa kivuruge, unavuruga sana, baba we, kitu gani kwako sijafanya, ama kuna mtu sana, leo sina thamani, ndo maana unawafata masista du.
Hapana. Sijafanya. Ama kuna mtu mnapendana sana. Mnawafuata masista du.
Oh baba we niache, nitapona tu mdogo mdogo.
Kwanza.
Kama Dogo Janja kachukua jiko kakutema wewe, kakuacha na nini.
Hapana, hizo ni story. Kwanza, hii nyimbo sijatunga mimi. Ni nyimbo ambayo ilikuwa imeshafanywa, imeingizwa sauti na mtoto wa kiume anaitwa Jay Melody pale THT. Nilivyofika nikaisikia kwa mara ya kwanza, ilinichukua hisia zangu sana. Kwa hiyo nikaona ni nyimbo kubwa. Nikamfuata Jay, nikamwambia Jay, I need this song. Naitaka hii nyimbo niinunue kwa sababu najua itateka watu wengi sana. Na mimi mwenyewe labda sio sasa hivi au labda kipindi hicho ishanitokea maisha kama haya. So naamini kwa sasa hivi watu wengi wana face vitu vingi sana kwenye mapenzi, kwa nahitaji nyimbo. Kwa nikaivaa husika nikaimba, haimuhusu mtu yoyote, haihusu mahusiano yangu ya mapenzi, hapana kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini sababu ya kuinunua inawezekana the way ambavyo alikuwa akiimba ina connect na tukio ambalo tunalizungumzia.
Ndio maana nikasema haijatokea kwa sasa hivi, labda ishawahi kunitokea zamani, kwa sababu kila mtu anapitia matatizo kwenye mapenzi. Labda na mimi kuna kipindi ishatokea, nimetendwa, nimeachwa, ametafuta mwanamke mwingine na vitu kama hivyo, inatokea.
Dogo Janja huyo sasa.
Haiwezi kuwa Dogo Janja. Dogo JANJA ni rafiki yangu. Kwa nini mnamng'ang'ania sana Dogo Janja? Yaani katika mtu ambaye ni hata unajua kuna mtu mwingine anaweza kama mnamng'ang'ania, tuseme kama mfano labda Bill NASS. Watu wanavyomuongelea ongelea labda, you guys mnapendeza sana. Naweza nikakaa mwenyewe pembeni nikasema okay. Labda nikamtazama jicho la pili. Dogo Janja siwezi hata nikapoteza muda wangu kufikiria kwa sababu ni niga wangu ambaye naambiana naye vitu vingi.
Bill NASS unaweza kumtazama kwa jicho la pili.
La pili, yani ndo ni mfano.
Unaweza kaanza kumzoom.
Mfano, yani nimetolea mfano. Kwa hiyo ukiongelea Dogo Janja hapana.
Dogo Janja sio type yako kabisa.
Sio kama sio type yangu. Dogo Janja ni kijana mwenzangu, lakini ni rafiki yangu ambaye najua matatizo yake na mimi najua matatizo yake na yeye anajua ya kwangu, tuna share.
Hawezi kumtazama kwa jicho la pili.
Kwa hiyo yani ni rafiki yangu, yani siwezi hata kumfikiria kwamba eti Dogo Janja. Lakini kwa mtu kama Bill NASS naweza nikafikiria.
Kwa mtu kama Bill NASS unaweza kufikiria.
Naweza
Na ikitokea mnaweza mkadate.
moyo sasa hapo. Okay.
Na moyo ni neno ambalo unaliimba sana kwenye ngoma zako.
Kama yeye atapenda kudate na mimi.
Bill NASS anapenda kudate na wewe.
Hajaongea kitu kama hicho.
Hujawahi kumuona hata kwenye interviews nini expressions, hata siku akiwa na kupost Instagram, you can tell from his post.
Okay. Basi namba yake ninayo, nitampigia.
Okay, sawa. Nandy, kwenye moja kati ya shows ambazo ulikuwa unazifanya mwaka huu, ilitokea ukarudia ngoma ya Ray C, na Ray C alionekana kama amereact hivi, alikumind na nini. Situation ilikuwa ni kurudia ngoma ya Ray C kwenye jukwaa, na ni kama vile ulimdisrespect, kama vile ilionekana na kutafsiriwa kama vile umemdharau. Kwa nini ilikuwa point inafikia unamdharau Ray C?
Sidhani kama kuimba nyimbo ya mtu ni kumdharau. Kuimba nyimbo ya mtu ni kumheshimu. Sema tu yeye at that moment alivyo kwa situation yake sijui. Wakati huo ameona clip alikuwa yuko kwenye hali gani mpaka ikampelekea a react kiasi hicho. Lakini mimi nilifanya kwa mapenzi. Na nyimbo ambayo ilikuwa imeimbwa ni nyimbo ya Maze B featuring yeye Ray C ambayo ilikuwa imembeba Ben Pol. Ben Pol akachukua ile nafasi ya Maze B. Kwa pale katika kuitikia kwa muda ule ilikuwa ni katika show hiyo ilikuwa ni siku ya kuwaheshimu watu walioanzisha Bongo Flava. So tukavaa ule uhusika, nikaimba kile kipande kidogo sana kwa ajili ya kumwenzi dadangu, kwa heshima aliyotupa kwenye Bongo Flava kama mwanamke bora kabisa, lakini akachukulia tofauti. So big issue.
So mko sawa na nini? Maanake nyote ni family moja.
Sijapata, sijai kukutana naye tangia tatizo litokee. Lakini mimi niko sana yeye, sijui kwake.
Oh yeah. I like that. Umemzungumzia hapa Ben Pol kwenye video yako ya Wasikudanganye, ulimtumia Ben Pol kama ametokea mule ndani katika video.
Yeah.
Kwa nini umeamua kumtumia Ben Pol?
Ben Pol ana character nyingi, licha tu ya kuwa mwanamuziki, anaweza kuact, anaweza kuwa comedy, huwaga namwambiaga sana sometimes. Kwenye acting yuko vizuri sana. Na nilijua atavaa uhusika sana kwenye video yangu, nilipendezwa naye kuwepo kwenye video.
Oh yeah. Sawa.
Umesema wewe na Dogo Janja ni wana sana, mwanao sana na nini sana.
Sana sana.
Ile the day ambapo umeona amemuoa Irene Uwoya, uliichukuliaje?
Nilifurahi kwa sababu nilikuwa
Ulikuwa unajua nini?
najua kwamba wataoana.
Ah, you knew before.
Yeah. Yeah, I know.
Okay.
Nishakwambia ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo tunaongea vitu, haiwezi kupita siku hata nilivyokuwa niko njiani nakuja, kuna umbea tukawa tunapiga kwenye simu, yani naongea naye sana.
Na Dogo Janja.
Sana.
Na mke wake yuko pembeni hapo.
I know, sasa hivi yuko nyumbani. Mimi nimetoka Arusha jana, nimeingia leo asubuhi. Kwa hiyo najua yuko Arusha, nilikuwa naye Arusha.
Ah, ulikuwa na Dogo Janja Arusha.
Walikuwa yuko nyumbani, tulikuwa wote Arusha. Yeye yuko nyumbani anaenda kufanya dua. Kwa hiyo najua yuko nyumbani.
Okay. I like that. Ya kizazi sana hiyo. So Nandy, right about now tunaenda kwenye maswali ya yes no, ndio hapana. Then tuje kwenye maswali ya chagua moja, sawa? Eh? Are you ready?
I am ready.
Sawa, yes or no, ndio au hapana.
Haya.
Ulishawahi kudate na Dogo Janja?
Hapana.
Ulishawahi kukiss na Dogo Janja?
Hapana.
Ulishawahi kudu na Dogo Janja?
Hapana.
Ulishawahi kudate na Bill NASS?
Hapana.
Unaweza ukadate na Bill NASS?
Hapana.
Ulishawahi kukiss na Bill NASS?
Hapana.
Ulishawahi kudu na Bill NASS?
Hapana.
Una date na Mr Blue?
Hapana.
Una mahusiano na Mr Blue?
Hapana.
Unaamsha na Mr Blue?
Hapana.
Are you and Mr Blue friends with benefit?
No.
Uliachwa na MC Pilipili?
Hapana.
Mlishawahi kudate na MC Pilipili?
Hapana.
Wewe ndio ambaye ulimwacha MC Pilipili?
Hapana.
Kivuruge umemwimbia Dogo Janja?
Hapana.
Are you in a relationship?
Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Yes.
Chagua moja right about now, sawa? Eh? Kati ya Dogo Janja na Bill NASS, nani anakuvutia sana?
Bill NASS.
Mr Blue na Bill NASS, unamzimika nani sana?
Bill NASS.
Ikitokea ufanye kolabo kati ya Yemi Alade na Tiwa Savage, utamchagua nani?
Tiwa Savage.
Ukiambiwa udate na Dogo Janja na Bill NASS, utadate na nani?
Bill NASS.
Ukiambiwa udate na WIZKID na Davido, utamchagua nani?
WIZKID.
Unapenda mwanaume bisho au gangster?
Gangster.
Okay, anything you wanna share?
I love you all my fans. Nashukuru kwa support. Kivuruge mmeipokea sana. Video soon. Muwe tu tayari, kazi nzuri zinaendelea.
Oh yeah. Abdukiba alikuja hapa kwenye The Playlist na akaichagua ngoma yako ya Kivuruge.
Oh.
Abdukiba kukuweka kwenye list ya ngoma tano unazikubali, umeipokeaje?
Nimefurahi, ni surprise kweli, kwa sababu mimi na Abdukiba pia hadi sijawahi kuongea naye, hatujawahi kuzoeana, kwa hiyo nika appreciate sana. I appreciate, nashukuru.
Oh yeah. Kizazi sana. Kivuruge haina video.
Haina. Yeah, lakini ndio maana nikasema soon na drop video. Najua ina wiki moja na nusu, lakini ina viewers kama 400,000 audio kwenye YouTube.
Kwenye YouTube, yeah?
Ko yes, ko yani I think wasubiri kidogo.
That's a big thing.
Wasubiri kidogo, lakini video kweli napata malalamiko, toa video, toa video, toa video, naitoa very soon.
Yeah. Umeniambia kwamba upo kwenye mahusiano. Huyu jamaa ni msanii au tu ni mtu wa kawaida?
Okay. Tricky question. Kwa nini tusiliache?
Ah, sasa umesema you are in relationship.
Sitaki kuongea uongo. Sasa kwa sababu sitaki kuongea uongo, naomba nisilijibu.
Na inabidi useme ukweli.
Yeah, kwa sababu sitaki kuongea uongo, naomba nisilijibu.
Ndio yule ambaye nasikia alikupa BMW X5 nyeusi moja ya moto sana.
Hapana.
Unawavimbia barabarani huko.
Hapana. Hapana bwana.
Oh yeah, sawa.
The Playlist.